Habari yako mtazamaji wa Abood TV, hujambo na karibu katika taarifa ya habari. Msomaji wako ni mimi Mariam Omari. Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana Dr. Kedman Mapana amesema serikali inaendelea kuhamasisha vijana 100 fursa zilizopo katika uchumi wa kidigitali kupitia matumizi ya kidigitali, biashara, mtandao na ubunifu. Ameyasema hayo wakati akifungua mafunzo ya Career Success Boot Camp 2026 yaliyofanyika katika kampasi ya Chuo Kikuu cha Kilimo SUA mkoani Morogoro, huku akisema vijana wana uwezo mkubwa wa kushindana katika soko la kikanda na kimataifa.
Kuna juhudi mbalimbali za kuwawezesha vijana kiuchumi, nami hapa nataka nizungumzie zile za serikalini chache ambazo zipo, na ninyi vijana nasema fursa ipo, nendeni, usisubiri fursa ikufuate, itafute fursa iliyopo. Ya kwanza, ninyi ni mashahidi, hivi karibuni fedha nyingi zimetolewa na serikali, bilioni 200 ambazo zinagawanywa kisekta. Haziendi zote mfuko wa maendeleo ya vijana, ila zimegawanywa kisekta. Kwa awamu ya kwanza ninafahamu kule uvuvi na mifugo zimekwenda bilioni 23. Nafahamu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo zimekwenda bilioni 5, viwanda na biashara zimekwenda bilioni 4 na sekta zingine. Kwa hiyo mkisikia hii fursa ya bilioni 200 haipo tu pale kwenye ofisi ya maendeleo ya vijana. Sisi kama tunaratibu, lakini fedha hizi zinakwenda kwenye sekta husika. Lakini pia pale pale kwenye wizara tuna mfuko wa maendeleo ya vijana pia zimekwenda bilioni 5, na hivi karibuni mliona tulitoa tangazo la vijana kuomba mikopo na majibu yametoka ya awamu ya kwanza yanachakatwa, lakini pia awamu zitaendelea kuja. Kwa hiyo yakija kama hayo, usikae nyuma. Wewe kama kijana hakikisha unachangamkia hiyo.
Aidha, Dr. Mapana amewahimiza vijana mambo matano muhimu ikiwemo kutumia fursa zinazotolewa na serikali, kujijengea uwezo wa kujiajiri na kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa.
Kama vijana, kwanza anzeni na kile mlicho nacho. Msisubiri mazingira yawe kamili. Mafanikio mengi huanza kwa hatua ndogo, lakini hatua hizo zinahitaji dhamira, nidhamu na uvumilivu. La pili, jengeni tabia ya kujifunza muda wote. Dunia inabadilika haraka sana. Ujuzi uliokuwa unatosha jana unaweza usitoshe leo. Kijana anayehitaji kufanikiwa ni lazima awe tayari kujifunza mambo mapya, kujiendeleza na kubadilika kulingana na mahitaji ya wakati. Tatu, zingatieni maadili. Ajira na biashara vinahitaji uaminifu. Mtu anaweza kuwa na elimu na ujuzi, lakini akikosa uadilifu, nidhamu na heshima ya kazi, hawezi kufika mbali. Taifa linahitaji vijana wenye uwezo, lakini pia linahitaji vijana waaminifu, wazalendo na wenye heshima ya kazi. Nne, tumieni teknolojia kwa tija. Simu inaweza kuwa darasa, ofisi, benki, soko na chanzo cha mapato, lakini pia inaweza kuwa chanzo cha kupoteza muda. Chagueni kutumia teknolojia kwa maendeleo endelevu. Tano, jengeni ushirikiano. Mafanikio ya sasa yanahitaji mitandao na ushirikiano. Kijana mmoja anaweza kuwa na wazo, mwingine akawa na ujuzi wa teknolojia, mwingine akawa na uwezo wa masoko na wengine wakawa na uzoefu wa usimamizi. Mkiungana kwa malengo sahihi, mnaweza kufanya mambo makubwa zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Aden Consult Training Center and Accommodation ETCA Bwana Vincent Gideon amesema dunia imebadilika kwa kasi kutokana na maendeleo ya teknolojia na akili unde AI na uchumi wa kidigitali, hali iliyolazimu vijana kujenga ujenzi unaoendana na mahitaji mapya ya soko.
Tunaomba serikali kusaidia uwepo wa vituo vya ubunifu wa maendeleo ya taaluma, Innovation and Career Accelerators, kwa vijana katika maeneo mbalimbali nchini na viwe wazi kwa umma. Tunaomba serikali kusaidia Mazingira ya teknolojia nafuu na upatikanaji wa internet kwa vijana ili kuweza kushindana kimataifa. Youth Public Hotspot Center, Innovation Youth Gardens. Tunaiomba serikali kuunga mkono wazo hili la Career Success Bootcamp na kuifanya kuwa ajenda ya kitaifa ambapo itaundiwa mikakati na kutoa mafunzo kwa kila kijana kulingana na mahali alipo na hitaji lake. Ujumbe wetu kwa vijana wenzetu, ndugu zetu vijana wenzetu, tusikubali mazingira ya leo yawe mwisho wa ndoto zetu. Tusikubali changamoto zitufanye kuamini kuwa hatuna thamani tena. Tusiogope kujaribu, tusiogope kushindwa, tusiogope kujifunza, kwani dunia sasa inahitaji vijana wenye uthubutu, vijana wenye kiu ya mafanikio, vijana wanaoshinda kabla ya kuanza, vijana wanaoifahamu dunia, vijana wanaojitambua na kujiheshimu. Naamini ndani ya ukumbi huu kuna viongozi wa sasa wa kesho, wabunifu wa sasa wa kesho, wafanyabiashara wakubwa wa sasa wa kesho. Tuamke sasa, twendeni tukalijenge taifa, twendeni tukabadilishe hatima ya majumbani kwetu, twendeni tukawafanye wazazi wetu wawe wanatuunga mkono na wajivunie, twendeni tukaliinue.
Jumla ya miradi 63 yenye thamani ya shilingi bilioni 50.907 inatarajia kuzinduliwa, kukaguliwa na kuonwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2026 unaotarajiwa kuzunguka kwenye wilaya 7 na halmashauri 9 mkoani Morogoro. Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Adam Malima amesema hayo leo wakati akipokea Mwenge wa Uhuru katika kata ya Ukwami wilayani Gairo kutoka mkoa wa Dodoma, ambapo amesema mwenge huo utakimbizwa kwa kilomita 751 mkoani Morogoro.
Kwa mwaka huu 2026, Mwenge wa Uhuru huu tuliokabidhiwa leo hii tarehe 8 Juni 2026 utakimbizwa katika wilaya 7, halmashauri 9 za mkoa wa Morogoro, umbali wa kilomita 1751, ambapo utafungua, utazindua, utaona pamoja na kuweka mawe ya msingi katika jumla ya miradi ya maendeleo ipatayo 63 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 50.907 kwenye mchanganuo ufuatao: miradi ya wananchi, michango ya wananchi milioni 844, miradi inayofadhiliwa na halmashauri za wilaya ya mji na manispaa bilioni 1.97, miradi ya serikali kuu bilioni 21 milioni 435, na miradi ambayo inafadhiliwa na wahisani na asasi mbalimbali bilioni 26.65, ambayo inatupa jumla ya bilioni 50.90.
Mradi huu ni ujenzi wa daraja ambalo limekwenda kuwa mkombozi kwa wananchi hawa wa eneo hili, kitongoji hiki cha Mchangani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Gairo, kipekee sana nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi zaidi ya milioni 400 kuja hapa kurekebisha masuala ambayo yalikuwa yanasumbua wananchi. Maji yalikuwa yanatoka katika mlima Gairo ule. Ule mlima Gairo ni mkubwa, kwa hiyo maji yakitoka kule yalikuwa yanateremka, na hapa ni mjini. Hapa tuko kwenye kata ya Gairo ambapo wananchi wengi wanakaa hapa, ni makazi ya watu. Hivyo maji yalikuwa yanasumbua sana kwenye makazi ya watu kama tunavyoona. Lakini Mheshimiwa Rais baada ya kuona adha hii kwa wananchi wa Gairo, wananchi wa kata hii ya Gairo na kitongoji hiki cha Mchangani wanapata shida, akaleta fedha zaidi ya milioni 400 kuja kutengeneza hili daraja ambalo limekuwa mkombozi sasa kwa wananchi hawa wa Mchangani na wananchi wa Gairo kwa ujumla, ambao ni wakazi wa eneo hili ambalo kote tukiona kulia kushoto ni makazi ya watu. Kwa hiyo haya maji yalikuwa analeta adha kubwa kwa wananchi. Hivyo Mheshimiwa Rais akatenga fedha na sasa mradi umetekelezwa, unakwenda kuzinduliwa. Dr. Samia oye!
Wakati wa kutembelea miradi mbalimbali katika wilaya hiyo, wananchi wa kitongoji cha Kichangani kata ya Mabombya wameishukuru serikali kwa kukamilisha ujenzi wa mtaro wa daraja wenye thamani ya shilingi milioni 455. Kwa upande wake, meneja wa wakala wa vijijini na mjini TARURA wilaya ya Gairo, Mhandisi Simon Masala amesema wamelazimika kujenga daraja lenye upana wa mita 6 na Na mtaro wenye urefu wa mita 330, fedha ambazo kutoka serikali kuu.
Mradi huu umekaguliwa na Mwenge leo hii, ambapo sasa viongozi wa Mwenge wamekagua mradi huu, wameona umeridhisha kwa viwango na kwa vipimo vyote na umefunguliwa. Hapa tumejenga daraja pamoja na mtaro. Mtaro una urefu wa mita 330, alafu daraja lina mita 12 na upana wa mita 6, maana yake anapishana magari mawili. Na thamani ya mradi huu ni milioni 455, ambapo ni fedha ambazo tulizipata kutoka serikali kuu. Mradi huu ambao ni wananchi wenyewe ambao tuli initiate baada ya wananchi kuwa na kero. Ukiangalia huku chini wananchi walikuwa wanapata mafuriko yakitoka mlima Gairo, maji yanapoporomoka kuja huku basi yanaingia kwenye makazi ya watu, basi wananchi hawalali, wanapata shida. Kwa hiyo ndio serikali ikatoa fedha kwa ajili ya kunusuru maisha ya wananchi pamoja na nyumba za wananchi. Kwa kweli umekuwa ni mkombozi kwenye eneo hili.
Adha ya hapa ilikuwa ni kweli, kwa hiyo ilikuwa changamoto. Tulikuwa sisi tukitoka hapa tutumbukie mtaroni ndipo tuende huko machinjioni, maana mimi ni mfanyabiashara kuuza nyama. Lakini pamoja na hiyo ilikuwa maji yakijaa yanasambaa humo kwenye hizo nyumba, umeona zilizobomoka. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto yetu sisi wananchi. Lakini nashukuru kwa huu mradi. Kuna siku mimi hapa niliteleza na kudondoka nikadondosha nyama yangu, ila leo namshukuru sana serikali, namshukuru Mama Samia.
Meneja wa TARURA wilaya ya Morogoro Mhandisi Mohamed Muwanda amewaasa wananchi wa kata ya Kihonda Magorofani na Chamwino kwa Jeta manispaa ya Morogoro kuwa na subira katika kipindi hiki cha matengenezo ya barabara hizo mbili. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa barabara Ipoipo Magorofani yenye urefu wa kilomita 2.2 ambayo mita 1.2 ndiyo inafanyiwa maboresho baada ya kuharibika, amesema kuwa mwaka huu wa fedha 2026-2027 wameweka mifumo miwili ya kifedha kwa ajili ya matengenezo ya barabara hiyo kwa kiwango cha zege.
Jina naitwa Mhandisi Mohamed Mwanda, ni meneja wa TARURA wilaya ya Morogoro. Hapa tulipo tupo kwenye barabara ya Ipoipo Kihonda Magorofani. Kama mnavyoona hapa, awali barabara ilikuwa ni ya lami. Sasa kutokana na tabaka la maji kuwa juu, high water table hii barabara. Kwa hiyo mvua zilizonyesha za mwaka huu na mwaka jana ikapelekea kuharibika kwa barabara yetu hii. Tumejaribu kuziba muda mrefu viraka, lakini bado ikawa kama inaendelea kuharibika. Kwa hiyo uamuzi tuliochukua kama serikali tukaamua hii barabara kwanza tuiscarify. Iscarify kama unavyoona ni kitendo cha kuichanganya lami pamoja na changarawe iliyokuwepo chini na kuisaga pamoja na kuishindilia ili tuweze kupata tabaka gumu la base course. Sasa kinachofuata, kwa sababu wananchi walikuwa wanapata shida hii barabara. Hii barabara kipande kibovu, hii barabara yenyewe ina kilomita 2.2, lakini kipande kibovu kabisa ni cha kilomita 1.2 ambayo inaishia pale sekondari Magorofani. Kwa hiyo tukaona kipande chote tukiscarify ili tuanze maandalizi ya kujenga hii barabara kwa kiwango cha zege. Kwa hiyo mwaka unaokuja wa fedha 2026 2027 tumeweka mifuko miwili ya barabara hapa. Mfuko wa kwanza tumeweka mfuko wa tozo ambao unagharimu shilingi milioni 640.5, ambao kwa hizo gharama tunatarajia kujenga mita 530 za barabara kwa kiwango cha zege. Lakini tukaweka mfuko mwingine wa pili, mfuko wa Road Fund ambao tunatarajia thamani yake ni shilingi milioni 560. Kwa hiyo tunatarajia kujenga barabara kwa kiwango cha zege ya mita 464. Tunawasihi tu wananchi wa eneo hili waendelee tu kuwa na subira. Serikali ipo kazini inafanya kazi. Mnavyoona hapa tumescarify barabara na lengo kuichanganya ile lami na kuiua ile lami pamoja na ile changarawe tuichanganye tupate base material ambayo tutakuja kuibandika zege juu yake. Ile zege itakuwa na nondo. Kwa hiyo wananchi waendelee kuwa na subira, waendelee kuamini serikali yao.
Aidha, akitolea ufafanuzi barabara ya Chamwino kwa Jeta, meneja Muwanda amesema kuwa barabara hiyo ina urefu wa mita 2 ambapo inatarajia kumalizika Julai mwaka huu na itagharimu shilingi bilioni 1 na milioni 68. Hivyo amewataka watumiaji wa barabara hiyo kutunza miundombinu ya barabara ikiwemo alama za barabarani.
Kwa jina naitwa Mhandisi Mohamed Mwanda, ni meneja wa TARURA wilaya ya Morogoro. Hapa tulipo tupo kwenye barabara ya Chamwino kwa Jeta ambayo hapo awali barabara ilikuwa na changamoto sana kwa ajili ya kupitisha abiria, watu pamoja na mizigo. Lakini kwa sasa kama mnavyoona barabara tumeamua kuiweka kwenye mwaka wa fedha huu na tunaijenga hii barabara kwa kiwango cha lami. Hii barabara tunatarajia kukamilisha ifikapo mwezi Julai 2026, kwa maana tarehe 13.
Na hatua tuliofikia sasa hivi ni hatua ya mwisho kabisa ya kuweka tabaka la sialala ambayo ni mwamba mgumu. Kwa hiyo barabara hii imegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni mfuko wa tozo ya mafuta ambao tunajenga mita 600 kwa thamani ya shilingi milioni 757, lakini pia mbele yake tumeunganisha pia mfuko mwingine wa matengenezo ya barabara ambao nao utajenga mita 300 kwa thamani ya shilingi milioni 311. Kwa hiyo jumla hii barabara itakuwa na urefu wa kwa awali kwa kujenga itakuwa na urefu wa mita 900 kwenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 68. Kwa hiyo urefu wa barabara nzima ni kilomita 2. Tukijenga hizo 900 tutabakiwa na kipande cha kilomita 1.1 ambacho Mwenyezi Mungu akitujalia miaka ya fedha inayokuja tunatarajia kukamilisha. Na hii kukamilika kwa barabara faida yake kubwa ni kwamba itakuwa inatumika kama barabara mchepuo, kwa sababu ni barabara ambayo inaunganisha barabara kuu inayokwenda Iringa, kuanzia mataa hapa ya Mazimbu, barabara kwenda Iringa, lakini huku inapoelekea inatokea barabara ya Dodoma Morogoro. Kwa hiyo badala kuzunguka roundabout ya Msamvu, magari mengi yatakuwa yanapita huku sasa hivi. Kwa hiyo itakuwa ni barabara muhimu kwa ajili ya mchepuko, lakini vile vile kama unavyoona kukamilika kwake italeta mandhari nzuri ya mji wetu wa Morogoro. Lakini pia kwa upande wa uchumi unavyoona nyumba zimeshaanza kuuzwa, watu wengi wanaanza kuvunja nyumba zao na kuzibadilisha katika hadhi ya kujenga mafremu ya biashara, lakini vile vile kujenga gesti na maroji na hoteli. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia hizi fedha wananchi wa Morogoro na kufanya hiki ambacho mnakiona barabarani. Kwa upande wa usalama wa barabarani, kama mnavyoona barabara yetu zina kona, lakini ipo katika makazi ya watu. Kwa hiyo tunatarajia kwa usalama wa barabarani kuweka zile rumble strips maarufu kama rasta, lakini kuna baadhi ambayo ni vivuko kwa ajili ya wanafunzi na watu wazima wanaotembea taratibu, tutaweka vivuko zile zebra, lakini pia tutaweka alama za barabarani kuonyesha kwamba kuna kona, lakini kuna mwinuko na vitu kama hivyo vya barabarani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama wa watumiaji barabarani unazingatiwa. Tunatoa rai kwa wakazi wa barabara hii ya Chamwino kwa Jeta, lakini kwa wale wapita njia kwamba baada ya kukamilika kwa hii barabara tungeomba waitunze, kwa sababu kuna alama za barabarani hizo ambazo tunaweka bomba pamoja na zile sahani zake, wanaweza kawa wanazingoa. Lakini pia kuna ukataji holela wa barabara kwa kupitisha miundombinu ya maji. Kipindi hiki tumeshawasiliana na mamlaka ya maji Morogoro MORUWASA, tayari wameshaweka vivuko vya maji na tayari huu mradi pia umehamisha mabomba yaliyokuwa barabarani ambayo yalikuwa ni ya MORUWASA. Kwa hiyo tuna imani kwamba wanapotaka kuunganisha maji, kwa hiyo wawasiliana na mamlaka ya maji Morogoro MORUWASA, na wao MORUWASA watawasiliana na sisi kuona njia gani ambayo bora kupitisha maji, hususan kwenye zile vivuko ambazo tumeviweka ambazo ni service duct kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara yetu itakuwa salama.
Kwa upande wao, baadhi ya watumiaji wa barabara hiyo wameishukuru serikali kupitia TARURA na kuwaasa madereva kufuatia sheria za usalama barabarani pindi itakapokamilika ili kuepusha kutokea kwa ajali.
Kiasi kwamba ilikuwa kero mpaka kero iliyopitiliza. Ilikuwa haifai kupita kwa baskeli wala kwa pikipiki wala kwa gari. Hata ukipita kwa miguu ni shida, kwa sababu unajua utaogeshwa matope.
Barabara yetu kama tunavyojua ya Kihonda Magorofani ilikuwa imeharibika kwa muda mrefu, na wananchi tumepaza sauti kubwa sana kwa ajili ya kutengenezewa hili barabara, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na hata serikali yetu pendwa chini ya mwamvuli wa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa usikivu mtukufu na mzuri kabisa kwa kuwiwa kutoa fedha kupitia halmashauri yetu ya manispaa ya Morogoro, tunaona barabara inatengenezwa kwa kiwango cha zege. Hivyo ni waase ndugu wana maafisa usafirishaji wenzangu, tutembee kwa mwendo ambao ni stahiki, kwa mwendo ambao ni mzuri na tusihatarishe maisha ya wengine. Otherwise, mimi naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mwamvuli wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunaona kazi na utu na hakika tunasonga mbele.
Kwa sababu ukiangalia hii barabara ni barabara kubwa ambayo inapita magari mengi, pikipiki nyingi, na wengi wanaitumia hii barabara kwa kupunguza foleni ambayo inapita kule barabara ya kutoka Msamvu kwenda Dodoma. Inasaidia sana, lakini kwa sasa hivi imekuwa kero kubwa sana. Nashukuru kama serikali imeliona hilo na itatutengenezea kwa kiwango cha lami au kwa kiwango cha zege au chochote kitachokuwa. Lakini kama itakuwa ndio hivi kifusi watakaoshindilia, Na ikaja mvua, hali itakuwa ile ile au itakuwa zaidi ya pale.
Kama wameleta mfumo wa zege sasa hivi TARURA, mimi nawasifia katika hilo, na pendekezo langu kwamba barabara nyingi ziwekwe zege kwa sababu kidogo zinakuwa ni imara, maana lami nyingi zimekuwa hazidumu kwa muda mrefu. Ila na imani zege ikiwekwa kama barabara ya Mji Mpya, kuanzia Mji Mpya pale kuja sokoni moja kwa moja mpaka kutokea Mwembe Songo, nimeona ni barabara ambayo ni imara sana, hata magari makubwa yanao uwezo wa kupita. Kwa hiyo na sisi wakitutengenezea kwa kiwango hicho, na imani kwamba kitakuwa ni kizuri zaidi, kwa sababu hii barabara ni barabara kubwa ambayo wakati mwingine inatumiwa na mabasi, inatumiwa na malori tena ya tani kubwa sana. Gari zote za Mkundi, Mazimbu Road, Kionda, Lukobe zinatumia njia hii kupitia. Kwa hiyo kama watakuwa wametengeneza kwa kiwango cha zege, na imani itatusaidia sana, na hapo ndipo tutakapopongeza uongozi wetu wa mkoa, hasa kupitia Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mbunge wetu Abdulaziz Abood, atakuwa ametusaidia sana, maana imekuwa ni changamoto sana hii barabara. Kwa hiyo tutawashukuru sana endapo watatutengenezea kwa kiwango hicho.
Na katika kuendana na maendeleo ya teknolojia katika sekta ya habari na mawasiliano, Tume ya Utumishi wa Umma imejenga mfumo wa kielektroniki utakaorahisisha ushughulikiaji wa rufaa, malalamiko na uwasilishaji wa taarifa za kiutumishi kwa watumishi wa umma nchini. Akizungumza katika kikao kilichokutanisha watumishi wa Tume ya Utumishi wa Umma jijini Mwanza, Katibu Utawala wa Mkoa wa Mwanza Elikana Balandya akimwakilisha Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete, amezitaka mamlaka zote za nidhamu nchini ikiwemo za serikali za mitaa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu katika usimamizi wa rasilimali watu kwenye utumishi wa umma.
Kupitia mfumo huu, badala ya watumishi kusafiri au kutuma rufaa na malalamiko yao kwa njia ya posta, sasa wataweza kuziwasilisha rufaa hizo kwa njia ya mfumo kutoka huko waliko. Hali kadhalika, waajiri, mamlaka za ajira na mamlaka za nidhamu katika utumishi wa umma zitaweza kuwasilisha vielelezo vya rufaa na malalamiko ya watumishi hao tume kupitia mfumo huo. Mwanzoni tulikuwa tunalazimika waajiri wakati mwingine kupeleka nyaraka kwa mkono, usafiri na pia warufani hivyo hivyo, lakini kwa mfumo huu sasa mambo yatakuwa yamerahisika zaidi. Tutafanyia kazi masuala yote mahali hapo tulipo. Kwa hiyo itatupunguzia gharama sana, lakini na muda. Kwa hiyo ni muhimu sana tukauzingatia matumizi ya mfumo huu wa kielektroniki.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Umma Jaji Hamisa Korombola amesema mfumo huo utawapa warufani na walalamikaji fursa ya kuwasilisha rufaa na malalamiko yao kwa njia ya mtandao kutokana na mahali walipo bila kulazimisha kusafiri hadi Dodoma zilipo ofisi za tume.
Mfumo huu utawezesha warufani kuwasilisha rufaa na malalamiko yao tume kutoka popote walipo bila kulazimika kusafiri mpaka Dodoma zilipo ofisi zetu, na kuongeza kiwango cha uzingatiaji wa sheria, kanuni, taratibu katika usimamizi wa masuala ya kiutumishi kwenye mamlaka za serikali za mitaa na taasisi za umma nchini.
Naye kaimu mkuu wa kitengo cha TEHAMA Onesmo Mgimba akizungumza kwa niaba ya washiriki wa kikao hicho amesema watumishi watazingatia maelekezo yote yatakayotolewa ili kuhakikisha mfumo huo unatumika kwa ufanisi katika kuboresha huduma za utumishi wa umma.
Ili kuisaidia serikali kuondokana na hasara ambazo si za msingi kutokana na mashauri ya watumishi, lakini kuwasaidia watumishi wa umma wapate haki yao kwa wakati kutokana na kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya mashauri katika sheria hii namba 298. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya washiriki wenzangu, tunaahidi tutasikiliza kwa makini, tutajifunza na ule ujuzi tutakaopata tutakwenda kuutumia kuhakikisha tunaitendea haki serikali kwa kufuata sheria, kanuni na miongozo.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Abood TV. Msomaji wako ni mimi Mariam Omari, nikutakie wakati mwema.